Kwenda kuongea kwa nje nini masaa yote?
Shakira, punguza hasira basi, sawa? Punguza hasira Shakira jamani. Sasa hasira za nini? Sasa hasira zote ndio mtaelewana.
Kashaenda kukudanganya kwa kurubuni kwa shilingi ngapi?
Hakunja kunidanganya Shakira.
Isipokuwa
Shemeji ni muelewa mbona. Na majukumu yake kwanza atayatambua tu vizuri.
hivi, hebu mwangalie vizuri. Unamjua vizuri huyo baba? Unamjua vizuri? Hebu niambie, mimi nimekaa naye zaidi ya miaka 2 huyo mwanaume. Unamjua vizuri?
Shakira, mimi sasa simjui wala simfahamu sana, lakini anavyoonekana shemeji ni mtu tu ambaye hapendi ukorofi. Na Shakira, nikupe siri, wanaume hapendi ugomvi. Sasa hivyo ugomvi unaoleta hapa isitoshe hapa nyumbani kwake na pia na familia yake.
Kayataka.
Sawa basi.
Kayatafuta, mwana kulitafuta mwana kulipata na kalipata safari. Kaingia mtungo vibwengo hapa.
Shakira, mimi nilikuwa naomba tu yani kama ungemsikiliza Zuu hivi, nafikiri nimeongea naye mambo mazuri tu, tutaelewana.
Shakira, twende nyumbani. Na kwanza leo shemeji ataanza kukuhudumia. Na isitoshe leo jioni nitakutumia pesa matumizi. Sawa? Nishaongea naye kila kitu.
Mmeshadanganyana sasa mama mdogo wangu, nikwambie kitu hiki. Asiponihudumia huyu baba, huyu mzigo wa kwako wewe. La hasha, uwezi. Nakuja kumbwaga atalia mke wake. Nimemaliza, nataka kuondoka.
Shemeji atakuwa sawa.
Haina neno shemeji. Haina neno shemeji.
Mwangalie vile unakaa hivi mzima. Nimechoka yani wanaume hawa, mimi sina hata mna. Yani Mwaluvanda mimi kitendo alichonifanyia, sintakuja nikamsamehe leo mpaka kesho. Sintakuja kumsamehe kwa kweli. Nimemchoka, nimechoka, nimechoka. Yani kaniacha na mimba, kasababisha nimeacha chuo kwa ajili yake. Yani nimejichokea zangu, nimechoka akili mpaka mwili.
Wewe vumilia tu ndugu yangu. Mungu anashinda miujiza. Wanaume ndivyo walivyo. Watu hawafanani.
Ila kwa Mwaluvanda ise amezidi. Unajifahamu amezidi. Amezidi, mimi nimeshajichokea zangu mama mdogo, nimechoka mimi mwenzio. Yaani kila siku mimi, kila siku mimi. Mwaluvanda ni muhuni. Yaani anavyokuambia mama mdogo ni muhuni aliyeshindikana.
Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwani bado unampenda Vanda?
Hapana. Ni kwa ajili tu ya mtoto wangu.
Pole sana shoga yangu. Unajua na vitu mazito sana unaopitia. Ila nikwambie kitu, Mungu atakufanyia tu. Unashangaa tu siku anakupuka kupo anakuja kumchukua mwanae na kumhudumia.
Mama mdogo, hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto kwa Mwaluvanda. Mimi nimeshaongea sana, nimelia sana, palipofikia nimesema basi. Mimi nimeshachoka. Palipofika basi. Ni muhimu, hakuna ambaye rafiki yangu hajapita naye. Yaani kama mwanamume mchafu, yule ndo mwanaume mchafu kuliko wote Tanzania. Yaani kwa uchafu yule baba anaongoza.
Alafu nimekumbuka kitu. Umtau ndio mtaa anaokaa binti yangu. Hapa hivi.
We, anakaa mtau?
Anakaa hapa Mwaseti.
We.
Hapa.
Hey. Alafu sijamuona siku nyingi. Sasa sikashakuwa mama hivi.
Ai, kakua. Na mtu anaishi naye.
We. Kwa hiyo karibuni naitwa bibi mwana.
Kweli ya leo makubwa. Hivi haya maneno ninayosikia ni yako huko na unafanya haya mambo au vipi? Kumbe bwana una mtoto huko nje. Mwezalisha mtoto wa watu, umhudumia umhudumii. Hivi hili da Sofia analijua kweli? Huyu mke wako anaoishi naye ndani analijua hilo swala?
Kwani Sofia anajua kama mimi nina mahusiano? Kidogo unavyojua ni bora zaidi kwako. Ukijua kingi itakupoteza. Umeelewa? Alafu nafikiri ungekaa mbali ya mchezo ili alikuhusu. Kwanza sipo kwenye mudi tena. Unaweza ukaondoka.
Wewe nao usiambie ukweli.
Mwasiti anakaa hapo.
Mm.
Hatari. Kwa hiyo ana muda gani toka akae hapa?
Ni muda. Ipo na mtu wake ni muda sana.
Wewe sijamuona muda.
Mm.
Mtambo Mwasiti sijamuona.
Sasa mbona kuna
Mbona hayupo? Sio kuna kufuri hapa. Kwa hiyo ndo anaishi hapa.
anaishi hapa pamoja na mtu wake.
Mbona kajumba kenyewe kadogodogo akaona ishije ishije mwenda. Hiki si kichumba kimoja hiki. Wanaishi kama posto bwana.
Ni kweli. Ndio maisha tu Mungu alompangia. Lakini Mwasiti sio kawaida yake kutoka. Mbona ametoka na ameelekea wapi?
Ah, yule ni binti, inawezekana kwamba amepata kazi. Inawezekana ametoka ameenda kutembea tembea, ameenda sokoni. Ni binti kashakuwa.
Amna. Mwanangu itakuwa kuna kitu anachopitia katika ndoa yake.
Ila ngoja kwanza dada nikuulize. Kwani Mwasiti shule aliacha?
Muda sana.
Sababu ya kuacha shule ni nini?
Hatakuwa na pesa kumuingizia pre form 1. Kwa pia form 1 ya kuingia, kwa akapata mtu wake kaelewana kama moja kwanza maisha.
Ndo tunazoita ndoa za utotoni. Mwasiti ni mdogo sana ujue. Ni mdogo mno. Ameingia kwenye ndoa tena ya utotoni na umri wake bado ni mdogo yule. Hata miaka 18 kafika kweli yule.
Mtu achane hizo habari kwa ndoa za utotoni bana. Ni kwamba mwanangu hana kawaida kabisa ya kutoka hapa. Na ndio maana kabisa jana asubuhi nipigia simu akiwa kabisa na machozi. Lakini kila ninachomuuliza hataki kuniambia. Huyu ana shida.
Naona sasa unaanza kupaniki mpenzi. Usipanic.
Mwanangu.
Usipanic mpenzi, sawa?
Sasa mimi na sasa nimeacha haya mambo, tuendelee mambo yetu ya tulivyoishia.
Wewe nimekutumia 40,000, unaweza ukaenda. Nitakupigia simu nikiwa niko fresh. Siko sawa.
Una lolote. Acha niende zangu.
No, no, no. Acha niende zangu. Mifupa ka skeleton.
Abe.
Mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Vipi?
Safi.
Ah.
Mwenzetu vipi? Hata kuingia ndani mambo yenu kutoka huko moja kwa moja chooni, hata kuingia ndani kunisalimia hakuna.
Wewe acha mke wangu, nilikuwa nimebanwa na kojo. Unajua maana ya kojo? Limenibana kinoma. Kwa ni kama kwanza nipite kwanza nikojoe, si upo? Tutakutana. Vipi?
Safi tu.
Yaani hamna siku ambayo nilochoka kama leo, huwezi amini.
Huo uchovu umetokana na nini mpaka useme umechoka?
Nimefanya mazoezi ya sauti leo mke wangu ninavyokuambia. Yaani hapa nasikia njaa sio poa. Kwanza nina njaa mpaka basi. Kichwa chote kinaniuma. Unajua sauti ya kutolea tumboni na sanda moja nazingua. Basi hapa nimechoka kweli kweli yani vipi?
Haya, pole, ngoja mimi niende chooni kwanza.
Ah, unaenda wapi sasa? Eh?
Nenda chooni ukojoe, nimebana na mkojo.
Sawa, chooni utaenda. Nipe hata pole basi kwanza. Eka ndio ndo kwanza chini.
Sishakwambia pole.
Sawa. Eh? Ndo haraka haraka hivyo. Eti.
Aya, niambie.
Mbona kama hujachangamka leo vipi? Nimekukera?
Haujanikera, niambie. Maana umenistopisha mimi na mkojo, umenibana, umenistopisha na kusikiliza.
Sawa. Nipe hata hongera basi mume wako kwa kitu unachokifanya. Eh?
Sasa hiyo hongera nikupe hongera gani kwa mfano?
Sio kama hivyo mke wangu napambania mziki.
Huo mziki wa aina gani usosikika duniani nzima usosikika hata kwenye baa tu hausikiki. Mziki gani huo kila siku unaenda kupambana afu matokeo yenyewe siyaoni? Eh?
Kwani ngoja.
Wewe unavyoona kina Harmonize kina Diamond walianza kurupu tu moja kwa moja mke wangu. Eh? Sio walianza kama mimi. Eti. Walianza kama mimi ndio wamekuja wametoboa.
Sawa, wametoboa lakini hata nini yani ilikuwa walikuwa wanapambana, mziki unaeleweka, yani mziki unasikika hata kwenye mabao, yani wewe muda wote ukija ndani ni kuniimbia tu kuniimbia tu kuniimbia, yani mpaka nimechoka. Nilikwambia basi mume wangu, huo mziki vipi? Mbona hata kujulikana hujulikani? Yani upo upo tu kutwa kwenda kufanya mazoezi, hata kushuti video, hata kurekodi huo mziki hakuna. Sasa kuna nini hapo?
Kwani kuna vitu vinakuja bila mkakati? Eh? Niambie, kuna vitu vinakuja bila kupanga? Kila kitu mipangilio mke wangu. Eh? Mimi ni mipango yangu nishaiweka sawa.
Mipangilio gani?
Sasa hivi natiki. Mimi naamini tutatoboa.
Kutoboa gani huko? Kila siku unanidanganya tu, unakuja ndani unanidanganya, oh mke wangu nitatoboa, nitatoboa, nitatoboa. Hakuna kutoboa wala nini, muda wote upo upo tu. Kwanza yaani unanipa majukumu ya yani tesi mwenyewe tesi siyaelewi. Yaani mimi ndo yani sasa hivi mimi ndo baba mwenye nyumba humu ndani. Yaani kila kitu mimi unanitegemea mimi. Wewe ukitoka hapo tu unaenda zako huko kusio kuimba imba, sio kufanyaje, sikuelewi. Ndani yaani unatoka tu uniachita hela, hata useme mke wangu bwana chukua buku hii, au pengine kama una akiba nyingine ongezea tu, nini tupike pike hapo tule. Lakini wewe ukiamka unanao unaoga unaondoka zako. Hata sikuelewi kabisa. Huo mziki gani? Unatoboa unatoboa.
Kwani unadhani mimi sipendi maisha mazuri? Mwana mwenyewe napenda niishi maisha mazuri. Sio mimi tu, hata wewe mke wangu napenda uishi maisha mazuri.
Eti maisha mazuri, napenda kuishi maisha mazuri. Ungekuwa hata kama niishi maisha mazuri basi ungepambana toka hata kama ndio unapambana kwenye mziki. Lakini baadaye unasema hebu subiri kwanza nifanyaje, nitafute sehemu nyingine ya kufanya kazi. Huku napambania mziki wangu ili mke wangu apate kula. Yaani hapa tulipo tunadaiwa kodi. Chumba nyewe tulichokipanga yani hakuna hata umeme. Yani ni ovyo ovyo, maisha yenyewe ni magumu. Na yani najuta kuolewa na wewe mwanaume. Yani hata ueleweki.
Unamaanisha nini kusema mimi sieleweki?
Ueleweki maana ukitoka umetoka. Unacheza chochote kitu ni yaani unanifanya mimi nahangaika na yani naaibika huko nje.
Wewe unajua maana mtu ambaye haeleweki? Eh?
Ndio.
Wewe mimi sieleweki.
Ueleweki.
Na unielewi kwa kipi yani ambacho wewe usichonielewa mimi hapa ninachokiongea?
Hicho kila siku unachoniambia unatoboa unatoboa kwenye mziki. Unatoboa nini? Masikio au mdomo? Ambacho kitu hicho kila siku akionekani. Hata kwenye maklabu tu hata kuenda kuimba hakuna. Nini wewe ni muda wote yani mpaka unanikwaza mume wangu. Yaani unanikwaza kabisa, sikuelewi kabisa.
Siseme siku unielewi mke wangu. Sawa, kila kitu kinakuja mdogo mdogo. Na kuhusu masuala ya kodi haya, wewe niachie mimi. Sawa, mimi nitaongea na mama mwenye nyumba, najua tuna save vipi. Sawa. Wewe fungua moyo wako basi kwenye sanaa yangu. Sawa. Wewe ni bless Bwana Mungu mbariki sana mume wangu anapotoka. Sio unavokaa hivyo rafiki yangu unakunja kunja, unadhani hata nikienda kufanya hizo kazi za kawaida, wewe unadhani mimi nitajisikiaje?
Sikia mume wangu. Uvumilivu wangu kwako sio unifanya mimi ndo yani unanitesa. Iko hivi. Uvumilivu na kuvumilia utafika mwisho. Maana mimi mwanamke ndo natakiwa nitunzwe. So wewe ndo nikutunze. Mimi haya mambo sitaki, si umenielewa? Itafika mwisho utaona mimi jeuri, utaona mimi sikuelewa, yani itabadilika kabisa.
Leo tena ndizi.
Tuja tu shoga yangu. Hata sielewi hapa.
Tena ndizi na leo. Jana tumeshindia ndizi, leo tena tunashindia ndizi za kuchemsha tena.
Leta simu yangu. Kakuruhusu nani ushike simu yangu? Na tangu lini umeweza kushika simu yangu? Na password nani alikuonyesha password yangu mpaka ushike simu yangu?
Kwa hiyo wewe ndio ujinga ambao unaofanya kwenye simu, si ndio? Mpaka wewe unasema nisishike mimi simu yako. Hutaki nishike simu yako, si ndio? Eh? Hutaki nishike simu yako kwa sababu unajua upuuzi unaofanya. Eh?
Ndio maisha yenyewe shoga yangu hivyo hivyo. Wewe acha tu. Tuwe tu hizi ndizi hapa. Pata chakula leo mchana ndugu yangu. Au usikie njaa?
Kwanza kuchemsha. Ni kila siku ndizi, kila siku ndizi, nimeshazichoka hizi ndizi zenyewe. Sina jinsi tu. Haya, utafanyaje?
Itabidi tu tule hizi shoga yangu, na hivi unavyonyonyesha. Tuwe tu ndizi kwa kweli hivi hivi. Si ukipatikana kikubwa tutakula.
Yaani hawa wanaume nawachukia. Nawachukia. Yaani Mwaluvanda kunizalisha mimi na kunitelekeza hivi na mtoto mdogo hivi. Mimi naumia kweli yani. Leo nakula mandizi ana hela huko anachezea pesa, kutwa wanawake, mwanamume ni mchafu yule. Kutwa yeye na mwanawake, kutwa na wanawake, mimi nashinda ndizi nanyonyesha na mtoto mdogo kama hivi. Hivi kweli?
Hata usilaumu sana shoga yangu. Ndio maisha tu Mungu alivyokupangia, lakini ipo siku itakwisha.
Sio kwa kunipangia kula ndizi kila siku za kuchemsha.
Wewe tena uishi lawama. Hata yeye pia binadamu pia huwa anakosea.
Hapana bwana, nawachukia sana wanaume. Namchukia Mwaluvanda, natamani agongwe na gari ang'atwe na nyoka huko mapolini afe tu. Yaani namchukia.
Shoga yangu sasa hapo nakufuru Mungu.
Yaani ingekuwa ni amri yangu ningemtoba na bisu la kolomelo.
Ila sawa tu, utachosema tu.
Ndizi za kuchemsha. Nanyonyesha. Ile maziwa yanatengenezwa na nini kweli ndizi za kuchemsha kila siku?
Hivyo mbona unaonaje? Eh? Yaani kwenye matatizo unataka tena kuongeza matatizo. Si ndio maana yake?
Matatizo gani hayo? Na alikwambia nani ushike simu yangu? Yaani unanifizia natoka nje ndio unashika simu yangu. Ulikuwa unatafuta nini kwenye simu yangu mimi?
Hizo hela ambazo zinatumwa humo na hiyo miamala ulioifanya. Nataka uniambie hizo hela unazitoaga wapi? Eh?
Nazitoa wapi?
Kumbe mwanangu wewe malaya eh? Eh? Sinaongea naye kumbe malaya eh? Unajiuza ndo unapata hizo hela, si ndo maana yake? Una kazi gani ya kuingiza hela wewe?
Yaani mimi najiuza. Leo waniita mimi najiuza. Hivi ningekuwa najiuza hapa, ungenikuta nyumbani usiku nimetulia. Eh? Si ningetoka zangu ningeenda kutembea tembea kujiuza ningepata hela.
Nataka uniambie hizo hela wewe umezipata wapi na una kazi gani mpaka uingize hizo hela kama ujiuzi? Una kazi gani ya kuingiza hizo hela kila siku?
Haya maziwa yanatengenezeka? Na shoga yangu simu yako inaita mama mdogo, pokea.
Achana nayo.
Au unanificha siku hizi umepata shemeji mpya?
Achana. Achana nayo shoga yangu, achana nayo.
Wewe tena eti basi kwa niongee naye.
Acha.
Sio mara moja wala mara mbili, nimeona miamala kibao humo. Sawa bwana. Unarushiwa, unatoa, unarushiwa, unatoa. Nataka uniambie wanayokurushaga hizo hela nani?
Sasa unauza hizi hela kwamba narushiwa na nani? Labda pengine na madili yangu mwenyewe binafsi. Eh?
Nina madili yangu mwenyewe binafsi. Wewe unajifanya kuondoka, ukiamka hapo unaondoka zako kwenda sijui kuimba, kufanya sijui kujifujia sijui sauti. Ndio hivyo. Kwa hiyo usiniulize hela napata wapi. Si umeelewa?
Wewe mimi naona kama kibenteni, si ndio maana yake? Eh? Unaona kama kibenteni ndio yule, yani yule mtu ambaye hana kazi, hana nini, wa kulala, kuamka, kulishwa ndio unavyonzania au vipi? Kwa hiyo unafanya mambo yako kwa kuwa hapa kila kitu una clear, si ndio? Si ndio maana yake? Sasa nisikilize bwana, mimi sio kibenteni kama unavyodhani. Sawa bwana, mimi nina kazi na mwenyewe unaijua kabisa. Sawa, ujinga unaofanya siku ndakuja nikuzabe nakwambia hivyo. Sawa?
Mambo
Poa, niambie.
fresh, mambo vipi?
Safi za uzima.
Sio mzima kabisa.
Kwa nini? Yaani wewe, unajua nimekumisi eti.
Sasa wewe umesababisha maradhi yangu na yonisibu sasa hivi.
Hata siamini. Ya kweli hayo?
Mtoto umeumbika sana kiasi kwamba mpaka umenipa pressure ndani ya siku mbili.
Jamani Vanda.
Najiuliza nikikaa mwaka unanipa hadi kisukari, lakini sijali wala nini kufa kwa ajili yako.
Ya kweli hayo.
Na kwa pia Mungu mmoja. Tunaweza kuonana baadaye?
Kama muda gani? Sema tu utakavyo.
Nitakwambia. Jiandae.
Sawa.
Unapendelea kula nini?
Chochote tu ukipendacho wewe na mimi nitapenda.
Mimi napenda makambi ya kuku.
Hata mimi pia basi.
Umepata, usijali.
Haya.
Kuku mzima kwa ajili yako, sawa?
Taniua. Nataka nizidi kupasuka.
Usijali, nataka
Asante.
poa, bye.
Okay, bye.
Wewe unadhani mimi sina wivu na wewe?
Ungekuwa unajua kama una wivu na mimi, kwa nini usinihudumie? Unaondoka hapo yani huna hata muda na mimi. Sasa nikuulize, hiyo kazi una kazi gani unaofanya wewe? Huo muziki ndio kazi unasema unafanya? Sina kuuliza.
Kumbe unaiona nini ile? Kumbe unaiona nini ile kama sio kazi?
Kama kazi, kuna hela gani ulionipa mimi ambayo yani mimi inalonizisha, afu sasa hapo hapo hiyo kazi unasema nina kazi. Tunadaiwa kodi mpaka sasa hivi. Afu unasema una kazi. Ni kazi gani ambayo hailipwi?
Kwa unaona muziki sio kazi, si ndio?
Sio kazi, ndio maana nakwambia hela hazionekani humu ndani. Kama ingekuwa ni kazi, ningeona hela zinapatikana humu ndani.
Kwa hiyo unafanya ujinga kwa kuwa unajua muziki hauingizi hela, si ndio? Ndio maana unaamua kufanya hivyo unavyofanya. Eh? Sijawahi kukolomea hata siku hiyo. Hata siku moja. Mpaka leo naongea hivi unaniona kabisa nimepaniki naongea hivi. Unajua iko kitu kimeniuma. Unasikia iko kitu kimeniuma mke wangu nakwambia kabisa. Mimi lazima niwe na wivu na wewe. Unakuja unaongea tu kiwepesi yani mwanangu.
Lazima niongee. Kwa maana sioni chochote unachofanya humu ndani. Na ndio maana lazima niongee. Mimi mwenyewe naumia vile vile. Kutoka huko natoka zangu nje, majirani wanaongelea au sijui hivi na hivi anaishi na mwanaume ambaye hana kazi. Mimi najisikiaje ninavyoongea hivyo? Najisikia maumivu, naumia. Wanawake wangapi wanapendeza huko? Mimi ni muda wote ni kusuka nywele tatu tu. Sipendezi wala nini. Lazima mimi ni mwanamke naumia. Kwa hiyo vyovyote vile ninavyofanya usiniulize. Kama natumiwa hela, kama sijui hela napata wapi, najua mwenyewe ninapopata. Kwa hiyo kwanza sasa kwa sasa hivi sitaki ushike simu yangu. Sitaki kupekua popote. Yaani usiniulize chochote kinachoingia humu kwenye simu yangu. Si umenielewa?
Udugu wangu Dazu, ina maana siku tunafichiana shoga yangu.
Kwani umesikia kitu?
Ah, ndugu wangu mimi sijasikia chochote ila sio vizuri. Kizuri kula na mwenzio unanishirikisha. Mimi ndo ndugu yako sasa hivi.
Usijali. Amna, siwezi kukuficha chochote kile Shakila. Ila tu ni mambo tu ya nyumbani kijijini ya familia.
Kweli? Ila mimi mbona mambo yangu nakwambia.
Ni ya kifamilia ya ndani mno.
Mm.
Kweli.
Haya.
Usijali kuhusu hilo.
Mm.
Maana yeye hujui jukumu lako na mimi kunihudumia. Sitaki hayo mambo. Ukiona simu yangu kaa nayo mbali.
Au vipi?
Eh.
Sasa nisikilize. Sawa. Hiyo simu mimi leo naipasua. Unanisikia? Hiyo simu mimi leo naipasua. Yaani hao watu wanaokutumia hela wakusikie tena kwenye bomba.
Yaani amefikia hapo. Sasa naomba tuachane.
Tuachane mke wangu. Tuachane kisa nini? Kisa simu au kuna kisa kingine?
Hicho hicho cha simu cha kupekua kwenye simu yangu bila ruhusa yoyote.
Sasa sikiliza mke wangu. Sawa bwana. Mambo yasiwe mengi. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi ninavyokupenda. Sawa. Nisamehe mimi. Sawa. Hizi hasira mke wangu, mimi lazima nikuone wewe wivu. Sawa. Ila basi jitahidi hivyo vitu vyako, sababu hata kama unafanya mimi nisivione. Mimi naumia mke wangu, mimi naumia. Sawa bwana. Wewe unadhani ukiondoka hapa nyumba itakuwaje? Eh? Mimi naomba tu nisamehe mke wangu.
Sawa, naweza nakusamehe, lakini hayo mambo mengine mimi siyataki. Maana wewe yaani ushetani unaanzisha mwenyewe humu ndani. Mimi nakaa kimya, sitaki uvurugu, sitaki shetani yoyote apite kwenye nyumba yetu. Lakini wewe ndio mwanzishaji. Sawa, mimi nimekuelewa, nimekusamehe. Lakini sitaki kirudie hicho kitu.
Sawa. Hamna shida.
Halo. Mbona ufiki? Nishakaa zaidi ya dakika 5 hapa, hata utokei jamani. Wapi? Bahati yako. Kingeumana leo. Haya poa.
Mambo kwa mzima. Pole kwa kuchelewa.
Usijali.
Sawa. Eh? Umenisamehe?
Maisha.
Maana ulinuna. Maana simu yako ya mwisho nikasema huyu nisipokee au nipokee. Huwezi amini, nikasema ngoja nipokee. Nisipopokea huyu anaweza akasusa akaondoka. Au sio eh? Pole bwana, nisamehe, sawa? Okay, ndio. Sikuumizi. Ah, wewe. Oh.
Mapema saa 6 mchana mara simu ikaita, kumbe mafuvu bwana chembe. Alo mwanangu, nini unafanya? Mimi nipo geto tu nimechill na wanasikia jo maskani faster faster, kuna mtoto mkali.
Yaya.
Basi mapenzi yakaanza.
Kwa yaya. Ya haya.
Shida nini mke wangu? Mbona changanya mwasiti?
Na kuchanganyaje muda wote mimi nakuita hapa ya haya ya haya usikii tu.
Sasa sikusikii na wakati unaona kabisa hapa mimi nipo kwenye naimba.
Sawa, samani.
Ah, unasemaje?
Mimi njaa inaniuma.
Sikiliza. Ngoja nimalize kufanya mazoezi hapa, hata baadaye tutakula.
Unasema tunakula baadaye? Jana hivyo hivyo ulidanganya. Mke wangu utakula baadaye, ilipita kapo. Leo tena hii unaniambia tutakula baadaye. Mimi sikuelewi. Nataka nini?
Hiki ni nini? Nakuuliza, hiki ni nini?
Iko ni nini? Ah, sikiliza. Hiki ni nini hiki?
Unaniuliza mimi? Eh? Naomba unijibu. Naomba tusiwekane ndani humu kama watoto. Nimeuliza swali, nahitaji majibu, na sio swali ndani ya swali. Mwaluvanda, naomba unieleze hiki kitu ni nini?
Sasa unataka kula sasa hivi? Mimi hapa sielewi. Si nimekwambia baadaye tutakula? Au unataka nifanyeje?
Unataka tufanyeje? Kwa majukumu yako uyaelewi humu ndani? Mpaka mimi nije nikustue. Ya haya mume wangu, toka utafute kitu cha kula tule. Hujiongezi, kuta ni kuimba mziki tu muda wote kujikalisha hapo upo, upo tu. Eh? Mimi nataka nile. Kwa hiyo naomba uinuke tu hapo.
Mwenyewe hapa tokea asubuhi mwenyewe unajua kabisa hamna mtu alokula ndani mke wangu. Sawa bwana, nimekwambia baadaye tutakula. Mbona una subira? Eh? Mbona unakuwa una subira mke wangu?
Yaani mwanaume. Kwa hiyo mziki ndio unakupatia hela. Huo mziki toka uanze kuimba mpaka leo imekuletea nini humu ndani? Au umeletea nini humu ndani kutokana na mziki?
Kondomu. Najiuliza tu kwamba imefikaje fikaje hapo umo. Hii sio ya hapa hii. Kiwango anakuambia. Anakuambia Mungu mmoja. Hii sio ya hapa.
Sawa, sio ya humu ndani ndio. Nani ameleta humu ndani?
Ha?
Nani ameleta humu ndani?
Mke wangu, mke wangu,
Naomba unyamaze. Naomba unyamaze Mwaluvanda. Naomba uniambie hii kondomu umetumia na nani? Nataka nimjue huyo mwanamke aliyoingia ndani kwangu akathubutu kulala ndani ya nyumba yangu kwenye kitanda changu.
Sophie, nakuomba kipenzi changu, mke wangu kipenzi, malkia wangu, Yaani hapo kabisa naona unanishutumu mimi kwamba na unahusika na hiyo kondom, lakini nakuwa pia mke wangu sijui chochote. Sijui chochote kuhusu hiyo kondom. I swear. Na hapa. Na hapa. Mungu huyu. I swear to God. Sijui mke wangu. Wamepata wapi?
Mungu wangu nipe uvumilivu jamani. Kwa hiyo tuseme hii kondomu ina miguu, imetoka ilipotoka ikajileta humu ndani.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni mimi ndo nahusika na hiyo kondom?
Niletea ujinga wewe.
Yaani wewe kuutwa kukisha na daftari, kusambaza madaftari hivyo kuimba imba, huwa hana chochote ulicholetea humu ndani kwa kupitia huo muziki. Ningeona tena maana.
Kwa unavyomaanisha niache kuimba nikatafute kazi, naenda kufanya kazi gani? Ya kubeba michanga? Uone kama nitakudhalilisha? Eh? Uone kama nitakudhalilisha mke wangu, afu mimi sitaki iwe hivyo. Ndio maana napambana sana kwenye mziki na baadaye uje kuishi vizuri. Nataka baadaye uwe star nawe kama mume unavyoipambania hii ndoto.
Ona hivi viroba. Ona kiroba. Unga hamna, umeisha. Toka mdogo alitugea yale mahindi tukaja kutenda tukaenda kusaga, tukatumia ndo haya. Kiroba kimeisha. Mchele pia umeisha. Nimeenda kukopa kule huu mfuko huu wa mchele. Yesu kwa nimeenda kukopa kule. Kasema nenda kakope sio hivi na hivi tutalipa, deni bado nadaiwa. Mafuta robo. Tumeenda kukopa pia na huo mchele. Ukaniambia kakope tutalipa, mafuta pia yameisha. Yaani kilichobaki hapa ni chumvi tu. Baba, chumvi tu. Si umeelewa? Chumvi tu. Na chumvi yenyewe ndio hii. Sasa sijui nataka niingie ndani nikapike chumvi au kufanyeje? Maana ndio unachotaka, ndio unachotaka hivyo.
Baby, nakuomba. Hebu kuwa wakala wa amani. Naomba usipoteze amani tulionayo humu ndani. Na naomba unielewe mke wangu. Sihusiki. I don't know. I know nothing. Angalia, baby, baby. Okay, please, basi acha kulia.
Usinishike.
Okay.
Naomba usinishike. Kwa hiyo kokote hujaona nyumba za wageni hadi ukafanya ndani kwangu ndo guest. Eh? Alafu kumbuka unaongea na mtu mzima. Mimi sio mtoto. Sio mtoto kabisa. Nisikilize. Mimi na wewe hatuna ugomvi. Hatuna ugomvi kabisa. Lakini nataka nimjue huyo mtu uliotumia naye hiyo kondomu.
Sophie mke wangu. Hebu nisikilize. Nakuomba usifanye mambo yako makubwa. Nakuomba baby, please. Nakuomba. Naomba hebu tufanye madogo. Yaani mimi hata sijui nisemeje, yani nishachanganyikiwa hata mimi mwenyewe yani. Sijajua hata kama nini yani. Yaani sielewi hata kinachoendelea kwa sababu Sophie bwana nisamehe bwana. Afanye tu, mimi sijui chochote kuhusu hichi. Najua unanishtumu mimi. Na ndio maana naomba msamaha. Sio kama naomba msamaha kwa sababu mimi ni guilty nimefanya hichi kitendo, hapana. Mimi mwenyewe pia sijui hichi kitu kimefikaje humu ndani. Lakini najitahidi tu kujishusha kwa sababu nataka kuwa na amani humu ndani. Mimi napenda amani. Mimi napenda amani mke wangu.
Mimi sio kama sijui unga umeisha wala mchele umeisha. Sawa bwana, mimi naelewa. Sawa. Lakini nipo kwenye kazi mke wangu. Sawa bwana. Wewe mwenyewe unajua kabisa kazi ambayo naipenda mume wangu kazi gani.
Mimi nataka sasa hivi nile. Inuka hapo baba, inuka.
Mke wangu wewe subira huna. Sawa bwana, subira yako wewe unaonekana yani kabisa yani. Sawa bwana. Yaani unawezekana hata ukanichiti mimi mmeo. Sawa bwana. Yaani unaonekana sana mke wangu umeendekeza hela mbele kuliko kitu kingine kile.
Inawezekana ukanichiti, sababu inawezekana ukanifanyia kitu chochote kile cha ajabu ambacho mimi mwenyewe siwezi nikajua. Sio na roho hiyo mke wangu.
Sasa hayo mawili yanaweza yakakutokea muda wote ule. Hayo mawili ulitamka, yaani muda wote yanaweza kukutokea.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwa kuwa sina hela, sina chochote kile, inawezekana ukanisaliti. Kweli kabisa mke wangu uko serious, inawezekana ukanisaliti, sawa bwana. Kwa hiyo kiufupi mimi unipendi, si ndio? Kuna mtu ambaye unampenda.
Hayo ulozungumza hayo matatu yanaweza katokea muda wote. Kama hujajirekebisha kwenye huo mambo yako ya kujinga jinga, sijui muziki sijui nini, yatatokea muda wote, nishakwambia.
Basi sawa, nimekuelewa mume wangu. Kama unaitaka amani ndani ya hii nyumba, naomba unijulishe tu huyo mwanamke ni nani, hicho tu. Kwa usalama wako, naomba nijue iko kitu. Hapo ndo nitapokuwa na amani humu ndani.
Mwanamke. Mwanamke gani mke wangu jamani? Mwanamke si wewe tu jamani. Mwanamke gani sasa leo humu ndani mimi? I swear to God, I swear. Hii condom. Baby please. Embu heri ya nusu shari kuliko shari kamili, wahenga walisema. Naomba muepushe shetani. Muepushe shetani. Naomba nielewe mimi kipenzi chako. Unaniamini right? Si unaniamini mimi wako, si ndio? Endelea kuniamini kama ulivyokuwa unaniamini baby. Sawa mke wangu.
Umeshinda.
Sasa mimi naomba nangasi. Kwani kagundua kama Dasofi mnatembea na watu? Bwana, mjamii pita mwenyewe, kuna zako nguo zako. Dasofi, shikamoo.
Marahaba.
Mbona namuhisi vibaya huyu Mwasiti? Ee Mungu wangu, nipe uvumilivu. Mungu anataka kumaanisha nini? Au Mungu anataka yani anataka kunionyesha nini kwa Mwasiti? Ee Mungu wangu. Hivi ni kwa nini kila nikigombana na mume wangu lazima nikutane na Mwasiti? Au Mwasiti ananichiti na mume wangu?
Soko. Huyu hajarudi huyu. Ah, jamani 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 jamani. Mtoto chizi huyu. Huyu mwanamke chizi.
Mwambie asipige simu. Sema kwamba asipige simu wewe usitume message. Sasa message saa hizi. Message saa hizi hapa. Ngoja nifute. Nafuta na block. Na block na nafuta na. Unamwombea kila wakati. Usipige simu, usitume message. Nataka mambo yaharibike hapa. Maisha kwa vibaya watu usiku saa hizi.
Unastuka nini?
Weka pilipili nyingi bana, weka pilipili kidogo tu, nyama yenyewe tamu kweli eh. We mama zako, punguza bwana ubwabwa, mbona weka ubwabwa mwingi sana? Mimi nitamaliza huu, punguza kidogo.
Hapana, sijastuka. Simu imekuwa ya moto.
Unajua sikuelewi wewe. Unaniona naingia unashtuka, unataka kuficha hiyo simu. Kuna nini unachonificha?
Mimi jamani nachoka sasa jamani, nachoka jamani. Yaani unarudi tu unarudi na migogoro. Simu nimeficha wapi? Hii simu nimeficha hii, nimeficha hii simu. Simu si hapa jamani, nimeficha hapa jamani. Eh? Jamani nimeficha hapa. Embo Sophie, kuna muda mwingine bwana naepuka magomvi gomvi kwa na sababu bwana, magomvi yamekuwa mengi bwana.
Naomba hiyo simu yako niikague.
We. Ah, hiyo hapana hiyo. Hapana Sophie. Na hii tabia kunishikia simu yangu imeanza lini? Ah, hiyo hapana, siwezi kukubali.
Kidogo.
Sikiliza Sofia.
Udingi vipi mbona kama vile yani maskani yani anakuja anadilaza tu manu. Eh? Yani kama mtani kwake yani anakuja anajiachia anavyoweza wewe yani. Anakaa yani anaota yani yeye mwenyewe kibenteni, mtu mzima kibenteni. Yani ana kwake yani. Anatoka nyumbani kwake tena anakuja maskani kwangu mimi yani ne anajiita kibenteni. Aibu, anatia aibu mtu mzima kama huyu uweze ukaja yani wewe unachukulia poa yani unalaza mtumbo wako mtumbo juu. Chakula mimi one moja mpaka niende kufaragazi huko ile ninge matobo yangu ndichi yani nini lete msosi no ule yani. Mtoto kiume no anataka kuletewa, si ndio hivyo? Unakaa unachukulia poa yani. Mama yake mama, shoga yake mama, mama Amina wewe. Sasa sikiliza, wewe umevyokuja mimi nitakupokea. Yaani mpige hata mjua kichwa. Ah, sasa tulia. Si unataka chakula kitamu? Sasa tulia mimi nikupe utamu sasa, sikilizia. Mimi nakupa utamu.
Sikiliza Sofia. Mimi hata siku moja sija kusema kwamba nishike simu yako. Hata siku moja. Eh? Unaiacha hapo, sijai kushika simu yako. Inakuwaje wewe leo ushike simu yangu sasa? Ah, hiyo bwana kubwa hiyo.
Mwaluvanda, kumbuka mimi ni mkeo. Na kila jambo lazima tushirikiane humu ndani. Lakini nashangaa mwenzangu, kuna vitu unavyovifanya ni tofauti kabisa.
Vitu gani Sophie? Eh? Nimefanya nini?
Kama hivyo.
Wewe umekuta nini hapa jamani? Umekuta naongea na simu?
Kwa nini ushtuke?
Nimeshtuka wapi? Unajua mara nyingi kama unamtafuta mtu kwa ubaya utampata tu kwa ubaya Sofia. Eh? Wewe tayari unanitafuta mimi kwa ubaya. Na mimi sio malaika jamani. Mimi sio mti, mimi ni binadamu. Kwa hiyo kama unanitaka kwa ubaya, utapata ubaya wangu Sofia. Mke wangu, hata wewe nikisema nikutafuta kwa ubaya, nitapata mabaya yako. Kuna muda anayekuwa na busara bwana. Alafu nikwambie kitu, hata serikali yenyewe imetangaza, imeweka sheria kwamba marufuku kushikana simu mkiwa wapenzi au wanandoa. Na ikitokea mmoja hapo ameshika simu, basi kuna adhabu jela miezi 6 au upigwe faini au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tusishikane simu bwana.
Basi kama hiyo jela, nataka mimi niwe wa kwanza kufungwa.
Eh? Kwa hiyo uogopi jela?
Hey, yala, maji mvua. We Sako, hii mvua au maji? Sako, mimi sina kuuliza wewe. Sasa namna inakuwaje? Usiku sasa kuja kuniua huyu. Hajui kwa mimi nina kifua na koa, alafu namuita anaenda.
Yaani Sako bila kutoa anaondoka tu, si ndio? Sasa ungekuja na sabuni unikogesha kabisa ili mamaka anipende vizuri. Uone nimwagiaje maji peke yake.
Anyway, iko hivi. Short and clear, kiukweli yote Sophie nitatii kwako. Sio simu yangu. Mimi bwana, mimi simu yangu bwana hapana, hapana. Simu yangu mimi siwezi bwana.
Basi sawa. Endelea kuficha iko kitu ambacho unanificha.
Nakuficha nini jamani? Nakuficha nini mke wangu? Mbona mke wangu umekuwa na gubu sana siku hizi jamani? Eh? Embu elewa kitu kimoja. Nimetoka pwani nimekwenda kutafuta mke Mbeya kwa sababu najua pwani watu wa Mbeya huko. Sasa mbona unaletea gubu la Kizaramo la Kikwere unaletea mimi jamani? Mimi jamani mimi sina bahati eh? Jamani mimi sina bahati. Eh? Sophie mke wangu naomba kuwe na amani humu ndani. Naomba kuwe na amani humu ndani.
Basi sawa mume wangu kipenzi. Sawa eh? Ila nataka tu nikukumbushe. Unachokificha au unachonificha mimi, ipo siku nitakijua. Na endapo nitakijua, humu ndani humu patageuka danguro.
Tatizo nini tena baba?
Unaniuliza mimi sasa? Muulize mwanao Sako.
Basi
kanimwagia maji hapa leo. Kesho atanitumbua mimi tumbo langu. Mimi bwana mapenzi haya hapana.
Usijali mume wangu. Wewe unaishi na mimi, uishi na Sako. Basi naomba wewe nisikilize mimi tu. Mimi nitajua jinsi ya kuongea naye Sako. Yataisha kabisa.
Mama Sako. Sako ananifanyia vituko kila wakati. Maneno yako ndo haya haya. Utaongea na Sako, utaongea na Sako, utaongea na Sako. Mimi naendelea kupata tabu ujue.
Sako ni mtoto tu yule. Tukimuelekeza, tukimuelewesha atatuelewa. Na kuomba wewe nisikilize mimi mume wangu.
Lakini kweli kuacha misosi hapa na vinyama miugali na misufu naye shughuli ujue.
Wala usijali mume wangu, nitakupikia misosi zaidi ya hiyo. Mpaka Sako atakuelewa wewe baba.
Lakini
nitapakua bakuli wewe, bakuli Sako.
Lakini mkangu ongee naye bwana, mimi nakupenda ujue.
Na mimi nakupenda pia mume wangu.
Haya, asante.
Usijali.
Haya.
Halo. Poa tu. Kwema. Usiniishe kwambia usinipigie. Ndio. Nimekwambia usinipigie, sitaki unipigie muda huu, si umenielewa? Basi kuwa muelewa kidogo. Sitaki unipigie. Usinipigie kwa kuabisha. Da Sophie.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na marafiki zangu tu.
Ni rafiki gani huyo ambaye mimi simjui hadi hutaki kunitajia?
Da Sophie, jamani. Marafiki zangu wote wewe unajua. Wengine wajui huko nilipokulia.
Mwasiti, ni rafiki gani huyo ambaye mimi simjui? Eh? Au kuna kitu unanificha?
Kaka, mimi kitu gani nikufiche jamani? Sikufichi chochote mimi.
Nafurahi kusikia kama unifiche. Tena nafurahi sana Mwasiti. Lakini Haina shida. Hayo ndo mambo ya duniani yanayoendelea. Unayemwamini anaweza kukubadilikia muda wote kama kinyonga. Lakini mtu huwa na wasiwasi na mashaka pale alipomtendea mwenzake ubaya. Lakini nashangaa wewe unakuwa na hofu na mashaka kwanzia niingie hapa nakuwa sikuelewi unanificha nini?
Mimi sikufichi chochote dada yangu. Na angekuwa na jambo nishinge kwambia. Ningekwambia dada yangu, mimi sina hofu. Kwanza mimi niko free, yani siko na hofu.
Ah, vizuri. Hata mimi mwenyewe nakuona hauna hofu. Kwani hujanikosea chochote, hujanionyesha ubaya wowote. Lazima usiwe na hofu Mwasiti. Oh,
Mbona uko hivyo? Mbona sikuelewi dada yangu? Alafu mbona kama unanifumbia mafumbo hivi? Sikuelewi wewe.
lazima usinielewe. Kwa maana hujanikosea chochote Mwasiti. Lazima usinielewe. Na kukumbusha tu, mtu huwa na hofu na mashaka akijua ametenda ubaya kwa mwenzake. Lakini nafurahi kwa kuwa wewe hauna kibaya chochote ulichonitendea. Ndio maana una furaha na amani Mwasiti. Yeah, pia ni safari tu nilikopo napita nikaamua tu nikusalimie. Naweza nikaondoka sasa.
Sawa dada Sophie, haina shida.
Sofi, hebu nibandike logi kichwani mwenzio na haraka ujue nataka kubandike zangu kucha.
Lakini si unaona hapa ndo nalichana, lakini nakuweka sasa hivi.
Ndio ufanye unieke nachelewa mimi saa hizi nina mishughuli watu kibao huko inanisubiria.
Yaani mimi kila siku nazidi kuchanganyikiwa tu.
Shida.
Bado jambo lile lile nililokuambia. Yaani unajua kila siku nazidi kuchanganyikiwa, kila siku afadhali ya jana, yani nakwambia. Yaani shida ndo ile ile, mwanaume kila siku analeta vituko vingine. Yaani napagawa kwa kweli. Usinione tu hapa nipo, yani ndo basi. Naweza hata ngakubundika ile.
Embu subiri usinibundike masuala mimi ndo siyataki. Utakuwa unioni hapa. Wewe una voice ni nani? Au wewe unamjua nani? Maana nikisema kumjua umjui au unamuhisi nani?
Yaani hapa ninavyokuambia namuhisi Mwasiti.
Mwasiti.
Ndiyo Mwasiti.
Mwasiti kile kidada fulani chembamba chembamba hivi. Kuna siku nimekuja kwako pale nikakikuta.
Huyo huyo shoga yangu, wala hujakosea. Lakini mimi nimekwambia namuhisi.
Mimi mama Sarakusi mimi ndo siyataki kita kuwasikia. Yaani mimi ninaona kihisi ndo yani ndo huyo mtu ndo hivyo. Sasa nisikilize ndugu wangu, nisikilize. Mimi si mdogo wako. Si unaniaminia? Hilo jambo niachie mimi.
Sana.
Nitajua nafanyaje kusoma Siti.
Sasa shoga yangu utafanyaje? Unajua ndo yeye.
Wewe subiri hiyo shughuli mimi ipite, ambayo leo naenda kuifuata hiyo shughuli, subiri ipite, mimi nitakuja kumchezeshia shengesha, hawataamini hapa mtaani. Tulia tulia.
Basi letaga hilo bicho lako.
Ndo nalileta kama hivi. Tena unifanye vizuri. Masuala ya kubindikana mimi siyataki.
Sio tu unawaza hivyo, uwaze na kuleta hela.
Kwa mimi nakuja gabuli hapa hata kama ndo nakopaga jamani, yetu tusisimangane.
Eh? Yaani
Taratibu usije kuondoka na kichwa chenyewe.
jamani.
So jamani.
Mbona kama yani sijui ndo kupagawa. Yaani hata tuone.
Yaani usiseme umepagawa, nina shughuli hapo katikati hapo kuna bomba tarumbeta ndakuuliza. Yaani tena yaani fanya ile duda lisipate kung'oka. Si unajua wengine wanakuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo lising'oke. Yaya, tuendelee.
Yaani kwanza nikuwekaga.
Hayo mawazo yako pelekaga huko. Tutakuja kumaliziaga baadaye. Yaani mimi shughuli yangu nisikilize kwanza. Ikisha tu hiyo shughuli ambayo ya leo, mimi nahisi kesho tunishatia timu. Huyo Mwasiti atanijua mimi. Uwe mbamba tu jamani. Maana na mimi namuona ule mwili wake na mimi naona sawa sawa. Ile sika mimi mnene mnene kidogo. Tuendelee.
Yaani shoga yangu.
Endelea haraka haraka shoga yangu, ujue nina mieka kibao bado kope, bado kucha, bado makeup hapa.
Usiende tu yani kubejuka sana, maana yake muda wote ili wigi Mungu alisaidia.
Ah, wewe lifanye fanye likae vizuri hapo tena nikiona selesi naling'oa tu, unajua tena shama shama za shughuli. Linang'oka tu hapa mwanzo tu.
Ila umependeza.
Umependeza umenibundika shoga yangu. Sio niambia na kufundika tu hapo.
Ila ukumbuke tu hela yangu.
Bwana bado simanga, subiri shughuli iishe.
Kuna mizigo ya watu kwenda kupokea huko. Ila usijali. No, kama una mawazo mawazo. Wewe hata usiwaze.
Yaani ukienda huko niletee moja moto moja baridi hapo nita.
Hiyo moja moto moja baridi usiwaze. Mimi si unajua pia vitu vyangu unavyopiga vile vikali vikali vile. Wewe tulizana. Huyo Mwasiti tutajua tunamfanya nini udugu wangu.
Basi
Hapa nahisi nimependeza zangu. Subiri boda boda niondoke zangu mimi.
Mbona kama mbele limesogea?
Limesogea sio nifungia kwa vibaya. Ungeneka mzima yani likingoka ila lako sikupi na mafuta mgando unalitia. Utake usitake au mawazo pelekaga huko.
Ah, hapo tayari.
Shokwambia Mwasiti niachie mimi hapa nimemaliza ndio.
Hapo usilibane, ukiliachia ndo utanoga.
Ili bora nilibani kwa sababu ukisema nisilibane ili zile shamra shamra za kule linang'oka ling'ofu linaenda.
Ah, nachoka kabisa.
Usichoke ndugu wangu, Mwasiti tutamshughulikia. Tu niache mimi nitamletea yani Kigoma, sijui hata nimfanyie nini yule mtoto. Yaani tumfanyaje kwanza?
Hata una uhakika shoga yangu.
Sio uhakika. Kitu cha kuhisi ndo chenyewe. Wewe unasemaje mtu unamuhisi wakati dafu mimi siku nimemkuta? Mimi ndio maana nilimkuta pale ndani hata sikumuelewa elewa. Nikamwangalia yule binti. Ila afanani ujue yule mtoto eh?
Unajua sisi wanawake tumepewa hisia kali sana. Yaani ukijua tu mume wako anakusaliti, lazima yani utakuwa na mashaka na wasiwasi. Yaani mawazo yako lazima yamlenge mtu husika. Yaani sijui kwa nini.
Mtu chake, mtu chake ndugu yangu wewe.
Ah, Mungu kwa kweli anipe uvumilivu.
Tafute boda boda mimi nifuate saizi nende zangu huko mbele.
Haya bwana.